Kwa mwalimu ambaye unaingia kwenye kikosi chako kwenye kikosi cha timu kwa mara ya kwanza, ni vitu gani hasa ambacho pengine ambavyo huwa vinatazamwa kwa upande wa mwalimu kama Gamondi ambayo inaweza kuwa ni sehemu ya mikakati ambayo amekuja nayo?
Kwanza kiufundi lazima angalie ripoti ya mwalimu iliyopita kwamba ripoti ilikuwa inaeleza changamoto zilikuwa sehemu gani, lakini pia ubora ulikuwa sehemu gani. Lakini baada ya kuangalia ripoti ya mwalimu iliyopita, kiufundi pia lazima utazame timu msimu uliopita imepata mafanikio kwenye eneo gani na imefanikiwa kwa staili gani ya uchezaji. Ukishafanikiwa kutazama hayo, unaweza sasa kuimplement kile ambacho wewe unaona kinakufaa kwa msimu husika. Lakini utakiimplement vipi? Ni utakaenda tena pre-season, ambapo kwenye pre-season utaangalia namna ambavyo wachezaji wana perform na ripoti ya mwalimu vinaendana vipi. Kwa hiyo ukishaona sasa kile ambacho walikifanya msimu uliopita kwenye uwanja wa mazoezi, ndio na wewe unaweza sasa kwenda kuanza kuimplement kile cha kwako, na kile cha kwako ndicho ambacho kinaweza kukupa picha ya nini ambacho unapaswa kukifanya kwa msimu unaokuja. Kwa kocha mpya ambaye anakuja kwenye klabu kama Young Africans sasa hivi, anakutana na changamoto kubwa sana, especially Gamondi ambaye ndo msimu wake pia wa kwanza kwenye ligi ya Tanzania, lakini pia ni msimu wake wa kwanza kufundisha mpira ndani ya Afrika Mashariki. Ukiangalia amefundisha South Africa, amefundisha pia Morocco. Haya ni mataifa ambayo kwenye ile misingi ya mpira asilimia kubwa ya wachezaji wamepata, lakini ukija huku kwetu asilimia kubwa pia ya wachezaji hawajapita kwenye misingi ya mpira. Manake unapokuja kuwafundisha lazima kichwa chako kiwe smart kuhakikisha kwamba unawasoma vizuri, kwamba una wachezaji wa aina gani kitabia, lakini namna gani ambavyo unaweza kuwatengeneza kwa haraka wakafiti kwenye mfumo ambao unautumia ili uweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo sasa hivi kwake lazima pressure itakuwa ni kubwa sana, lakini kwa sababu ni kocha ambaye ana profile kubwa, amepita kwenye vilabu vingi barani Afrika, anajua tabia nyingi za wachezaji wetu, hata kama kuna maeneo zinatofautiana, lakini kwa asilimia 80 au 60, 70 utakuta zinafanana fanana. Anaweza kukopi kwa haraka na akaendana na hiyo speed ambayo inahitajika pia kwenye soka letu. Kwa bahati mbaya sana anaingia kwenye timu ambayo imefanikiwa sana kuliko timu zote Tanzania kwa msimu huu, especially kwenye kuwini mataji. Imechukua mataji yote ambayo yanacheza yapo kwenye ligi ya Tanzania, lakini tayari wana medali ya run up ya kombe la shirikisho barani Afrika. Manake wana mashabiki na wanachama watakuwa wanategemea kuona mwalimu akija aweze kupita kwenye njia ile ile ambayo alipita nayo Nasreddine Nabi, akaenda kuchukua ubingwa, akaenda kufika fainali kwenye kombe la shirikisho. Watu watataka apite pale pale. Sasa ili ikitokea mwalimu hajapita pale pale, manake lawama zinarudishwa kwake kwamba hajui kufundisha. Sasa kauli zikisharudi kwamba hajui kufundisha baada ya kushindwa kupita kwenye zile njia ambazo alikuwa anapita Nabi, tunahitaji kuona ukomavu wake kama mwalimu ukoje kuhandle pressure za aina hiyo. Kama unakumbuka kuna kipindi Yanga walivyotolewa na Al Hilal Omdurman, pressure ilikuwa ni kubwa sana kwa Nabi.
Oh, yeah.
Kuna nyakati hata wakati anaongea ulikuwa unaona kabisa hata uso wake, yani ile body language inajieleza kwamba hayupo sawa kwa sababu ya pressure ambayo alikuwa anaipokea kutoka kwa mashabiki. Lakini kutokana na ukomavu wake aliendelea kuhandle ile pressure na mwisho wa siku akawapeleka finali kwenye kombe la shirikisho. Sasa hivi ni shujaa wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hata yeye kocha mpya ambaye anakuja, kuna nyakati atafika hataenda vile ambavyo Nabi alikuwa anafanya, atakuwa watu watakuwa against yeye, kuanzia wadau wa mpira, mashabiki lazima wataanza kumkosoa. Sasa pale ambapo wataanza kumkosoa, anapaswa kuendelea kusimama smart, kuamini kwenye kile ambacho anakiamini ili aweze kuitengeneza Yanga yake ambayo itakuja kufanikiwa. Yanga amekaa muda, Nabi amekaa muda mrefu kuanzia 2021 mpaka sasa hivi amekaa muda mrefu, ameweza kuitengeneza timu yake vizuri. Kwa hiyo pia uongozi unapaswa kumwamini Gamondi ili aweze kutengeneza timu yake imara ambayo inaweza kumsaidia kwa misimu mingine inayokuja. Inawezekana msimu huu mpya ukianza, pengine Yanga asiwe mabingwa tena. Yanga pengine wasio na uwezo wa kuingia hatua ya makundi kwenye mashindano ya alba ya klabu bingwa, wanaweza pengine wasifanikiwe, lakini isiwe sababu ya kumuondoa mwalimu, kwa sababu hata wakati Nabi anaingia mechi zake za kimataifa zote mbili alifungwa, home and away alifungwa, lakini wakampa muda akaja kutengeneza timu imara ambayo imekuja kumpeleka fainali. Maana hata huyu mwalimu mpya ndio amekuta kikosi kizuri, lakini ndani ya kikosi hiki hiki pia anaweza akashindwa kukimanage, mwisho wa siku akashindwa kufanya vizuri kwa msimu huu. Akishindwa kufanya vizuri, inabidi tumvumilie tena, kumpa muda tena, tuone atafanya nini kwa ajili ya msimu unaokuja. Akishindwa kufanya vizuri, isiwe ni pressure, tusimpe pressure kubwa, wasimpe pressure kubwa ambayo itamfanya yeye kuondoka kwenye kikosi. Hata kama hatafanya vizuri, wampe muda atengeneze timu yake, pengine msimu unaokuja huko anaweza akaja.